Tengeneza kitu ambacho kinatumika kama snacks, kipoza njaa, halafu kile kitu kikawa sio kinacholeta utegemezi.
Hakuna.
Hamna.
Hakuna, kwa sababu biashara itakufa.
Yeah.
Kabisa.
Lazima uwe tegemezi wa hicho kitu.
Eh, ili kesho ununue tena.
Anakuwekea katesti fulani hivi ukila unapiga ningepata kama kale.
Ehe, yani ehe, ukila leo kesho
Eh,
Kumbe yako sasa ndo kabaya.
tamu nunua tena.
ununue tena.
Yaani wewe jinsi unavyonunua ndo unavyowapa motisha wa kuzalisha.
Ndo maana mtu mwingine anaweza akawa anafanya kazi, ana cornflakes pembeni, ana biskuti, ana kichokoleti,
Chocolate.
Pringles.
ana kijojo, hivyo ana soda pembeni, anastua kidogo kidogo. Lakini mimi huwa nafurahi sana graphics designer wangu, Bwana Rajabu, yeye unaweza kuwa unafikiria anasikiliza ile video anayo edit, kumbe ye ana kamziki kake pembeni kanapiga.
Eh. Mm.
Yani yeye hawezi kufanya kazi bila kale kamziki. Ni heri kuliko yule anayefanya kazi na soda na juisi na ice cream pembeni,
Kuliko anayekula.
Mm.
na jojo.
Eh,
Ni bora kamziki pembeni kambali,
eh, sahihi, bora utumie kimziki tu.
Taratibu sana.
Safi kabisa, kanatuliza mind yako vizuri. Kwa hiyo mimi uraibu wake nauona sio uraibu mbaya, kwa sababu kama ana kinywaji pembeni huwa anaweka maji.
Sawa. Eh.
Akiweka maji yake pale na kalimao kwa mbali, yeye anaona kabisa safi, halafu na kamziki kwa mbali.
Kazi
Kazi
Anashuka nako.
zinaenda.
zinaendelea.
Yes, kwa hiyo unaweza ukatafuta namna ambavyo unaweza ukaburudika na kitu unachokifanya, at the same time haubomoi afya, kama mfano huu niliotolea.
Mm. Hapo sawa. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mtazamo tu. Mimi nadhani kwamba kila mtu asisingizie vitu kadha wa kadha vinavyomzuia mtu kupata afya njema.